Mlango.
He! Taratibu shemu. Unapofika katika miji ya watu uwe na heshima na taazima, sawa? Kazi unagonga gonga, unajua geti bei gani hilo? Unajua bei yake?
Yaani nimefuata mke wangu unaniambia napiga makelele. Hivi linakutosha kweli kichwani?
Mke, mke, mke. Kwa mke gani hasa unakuja kumfuata hapa? Mke akumpiga piga kila siku. Umeona danadana hiyo eh? Au umeona mpira kazi ya kudundisha dundisha? Taratibu. Fujo zenu nyumbani kwenu, hapa mji wa watu. Ukija uje na taratibu zako, ufuate taratibu za watu, sawa?
Ah. Kumbe wewe ndio hodari wa kuvunja ndoa za watu. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Mimi na mke wangu tulikula kiapo, hakuna kututenganisha tofauti na kifo. Kama wewe unafikiria kututenganisha, hapa umekwama. Kwanza naona nakuchelewesha. Wacha nikakushitaki kwa kosa la kukaa na mke wangu.
Nakwambiaje? Mimi mwenyewe siogopi kesi. Hapa kwenye nanuka kesi hatari, sawa eh? Hebu kwenda miguu yenyewe kanjiwa. Mke mke, kwa mke gani so ulokuwa naye wewe? Nenda bwana kwenda.
Nakwambia utaozea jela malaya mkubwa wewe. Kama umezoea kwangu mimi nitakufunga.
Nenda. Malaya kubwa wewe. Ha, kashaniharibia mudi.
Hivi unaitafuta ubaya wewe mwanamke? Au unataka jamii nzima iniogope kwa kitendo utakachokufanyia? Yaani umeamua kufika mpaka nyumbani kwangu ili nijue kwamba wewe ni mwanamke wa shoka na unajiamini sana. Sasa kwa taarifa yako, sijawahi kuwa na huruma na mwanamke mjinga na mpumbavu kama wewe. Ninachokwambia mama, jiandae ukaolewe na Wanyampala. Mambo ya ujinga na upumbavu mimi sifugi kwangu. Na wewe leo utanitambua kwa kitendo cha kunifanya na dhurula kama mbwa.
Kuolewa na kuachika sio sifa ya mwanamke aliyefunzwa. Kwa hiyo mimi nimeamua kuridhika na maisha haya kama dhamana yangu mimi mwanamke niliyefunzwa. Siwezi kujua kwa nini Mungu ameamua kunipa huu msalaba. Kwa hiyo nimeamua nimvumilie tu Goodluck, labda huenda siku akabadilika.
Nimekuwa hayo leo shoga yangu. Hivi shida zote unazozipata kwa Goodluck ndugu yangu bado umeendelea kung'ang'ania hapa. Hata kama unampenda Goodluck vipi kiasi gani? Wewe sio mtu na kuweza kukaa hapa tena. Unapigwa, unanyanyaswa, unadhalilishwa, mara mtu anakupiga mpaka inafikia kikomo. Tena bado umeendelea kukaa hapa kwa sababu unampenda Goodluck. Kwa nini usidai talaka yako ukarudi nyumbani? Eh? Hivi huoni kama yaani unajitesa? Dai talaka yako urudi nyumbani kwanza. Goodluck sio mtu mzuri.
Kwa hiyo unataka nimwache mke wangu ili nikuoe wewe?
Unioe mimi kwa kipi? Unioe mimi kwa kipi? Mke huyu hapa umemshindwa ukataka kunioa mimi? Unajielewa kweli?
Sasa wewe kinachokuuma mimi kuwa na mke wangu ni nini?
Unachokifanya sio kizuri.
Ndio maana wewe huolewi. Kazi yako kuchezewa tu na kutemwa kama vijiji.
Nakwambia hivi, Goodluck, mimi sio Winnie. Mimi ni Salma ndugu yangu. Wewe kama umezoea kumchezea chezea huyu hapa Winnie, sio mimi. Upo baba?
Ndani Winnie.
Yaani utamuoneaonea huyo huyo, sio mimi. Yaani huyo huyo ulompata, mimi huwezi ukanionea hata siku moja. Na huna uwezo huo, na jeuri hiyo huna. Kwenda huko.
Sasa sikia wewe mwanamke. Sio kila mahusiano yenye amani yana utulivu ndani yake. Lakini kupigwa manyanyaso ndio maisha tuliyochagua mimi na mke wangu. Kwa hiyo kaa mbali sana na maisha yetu. Na ukiona mahusiano hayana ugomvi, huko hakuna amani.
Kuna utulivu wapi wewe kwenda huko bwana wewe shubamiti wewe? Mimi sio Winnie, mimi Salma ndugu yangu.
Najua nikisema Goodluck sio mume bora kwako, huenda nikawa nakosea sana. Unajua binadamu wote sio wakamilifu. Sawa. Huenda kwa vituko na vimbwanga anapokufanyia vote, unaweza kuwa ni udhaifu wake.
Lakini maamuzi yanabaki kwa kwako. Ukubali kuwa na mimi au ukubali kuwa na Goodluck.
Hivi Musa, wewe una akili? Ushasema hakuna binadamu mkamilifu. Kinachokuleta leta hapa kuja kunisumbua ni nini? Sikiliza nikwambie. Nampenda sana mume wangu, siko tayari kumsaliti wala kuachana naye katika hali yoyote ile. Umenisikia eh? Na kingine, yani kiufupi, nimeridhika na maisha ninayoishi kwenye ndoa yangu na naifurahia ndoa yangu kuliko wewe unavyofikiria. Umenisikia eh? Na sitaki unisumbue tena.
Lakini wewe si unaelewa jinsi ambavyo mimi nakupenda. Yaani muda wowote mimi niko tayari hata kukuoa. Lakini pia ukiamua mwenyewe kuendelea kuwa na Goodluck pia sawa kwangu.
Kwa hiyo utakuwa chizi.
Ulichokiongea unamaanisha kutoka moyoni au unamtania? Unajua sisi sote ni vijana na vijana tunaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo kama uko serious na unampenda Winnie, naahidi kukusaidia. Tegemea kuwa Winnie atakuwa mke wako muda si mrefu. Cha msingi wewe nenda kajiandae kwa ajili ya kumpokea mke wako mtarajiwa. Niache! Yaani mwanaume ameonyesha nia ya dhati ya kutaka kukuoa tena kwa kufuata kanuni na sheria zote za ndoa. Wewe unamkataa kwa sababu isiyokuwa na msingi. Sasa naomba unisikilize. Kuanzia leo mimi sio mume wako na wala wewe sio mke wangu. Wacha niende nikaandike talaka ili kila mtu ajue ustaarabu wake na tuachane kilo safi.
Mimi bado nakupenda sana na sipo tayari kukupoteza. Naomba usinifanyie hivyo.
Mimi nadhani unanifahamu vizuri. Sasa basi, kabla hujazua vurugu, naomba niachie. Niache!
Tafadhali naomba unisamehe, najua nimekukosea, tena nimekukosea sana. Lakini naomba nisamehe please, sipo tayari kukupoteza. Naomba unisamehe, tuendelee na maisha yetu Goodluck.
Tena umenikosea sana pakubwa na umenifedhesha. Yaani mwanaume ameonyesha nia ya dhati ya kutaka kukuoa. Ninakuuliza swali, uko tayari kwa ajili ya kuolewa na mshikaji? Sinaongea na wewe. Uko tayari kwa ajili ya kuolewa na mshikaji? Naona unanifanyia masihala. Sawa? Naona unaniletea dharau. Hello? Yes baby, niambie. Hamna. Sawa sawa baby wangu, nakuja. Nakupenda sana. Nakupenda sana baby wangu. Mwah. Naomba unisikilize kwa makini. Naondoka. Nisikukute nyumbani.
Winnie, umekuwa upo kwenye vichwa vya watu wengi kwa muda sasa, na kila mtu akiyatathmini maisha yako kwa wewe pamoja na Goodluck. Goodluck hana pesa za kutisha. Goodluck hana maisha yoyote yale, yani kapuku tu mmoja. Sio mfanyabiashara mkubwa, na pia sio msomi tuseme tajiriwa serikalini. Yaani kwa kifupi ni mwanaume wa kawaida sana.
Kipi kinachokupa jeuri na kiburi wewe cha kumng'ang'ania Goodluck?
Ni kweli kabisa. Kwa hatua niliyofikia, hakuna mtu ambaye anaweza kuniona mimi ni mwanamke ninayejitambua. Isipokuwa wataniona ni mwanamke mjinga, mpumbavu na mwanamke nisiyejitambua. Lakini wanasema ajuaye utamu wa pilipili ni mlaji mwenyewe. Goodluck kwa muonekano wa nje unaweza ukamuona ni wa kawaida sana. Lakini Mayasa, Goodluck ni mwanaume anayejua nini maana ya tendo la ndoa.
We, unataka kuniambia Goodluck ni fundi sana katika tendo la ndoa?
Sio fundi tu, ni fundi mwenye ufundi wa kipekee ndani yake. Goodluck ni mwanaume anayejua kumridhisha mwanamke na kumfikisha panapotakiwa. Tena wakati mwingine kumpitisha katika kituo husika. Nimewahi kuwa na wanaume wengi sana, lakini sikuwahi kuwa na mwanaume kama Goodluck. Nimewahi kufanya mapenzi na wanaume wa kila aina, lakini sikuwahi kuenjoy mapenzi kama ninavyoenjoy nikiwa na Goodluck. Kiufupi, Goodluck ni mwanaume aliyenikaribisha katika ulimwengu kabisa mwingine wa mapenzi ambayo sijawahi kuyapitia. Goodluck ni mwanaume anayejua nini maana ya kukufikisha mwanamke ukaridhika inavyotakiwa. Katika ulimwengu huu bado sijaona mwanaume wa kuziba pengo la Goodluck katika moyo wangu. Wewe
Hapana bwana mpenzi wangu. Mimi naomba usifanye hivyo, usimpe talaka kabisa. Yaani mimi ninachokitaka yule aondoke mwenyewe. Isije kesho na kesho kutwa akaja kuonekana wewe umemwacha na ukampa pia na talaka. Afu kisha umemfukuza. Mimi sitaki mambo hayo yaje kutokea mengi. Unajua binadamu wana maneno madogo madogo madogo.
Wewe Winnie humjui vizuri. Laiti ungemjua Winnie hata kwa asilimia kadhaa. Mimi naona ungeniruhusu nimwache tuachane na yeye nimpe talaka kabisa.
Sasa kwani mpenzi wangu, mimi hauniamini?
Mimi nakuamini.
Yaani hiyo kazi niachie mimi. Nitalicheza varanga, wewe mwenyewe utaona. Ataondoka mwenyewe bila kutolewa na mtu yoyote.
Kweli?
Tena mchana kweupe na jua linawaka.
Maana kiukweli amekuwa ananizibia riziki na ananifanya nionekane bado mwizi kwako, wakati mimi na wewe niko kihalali kabisa. Unajua tena ninavyokupenda baby.
Mimi hapa mwenyewe yani nafanya hivi kwa ajili yangu na kwako pia.
Kweli baby?
Yaani nahakikisha nitakufurahisha.
Mayasa,
Bwana mimi naona bora hata tuondoke, maana hatari ya wenyewe haiwezekani, haieleweki. Mara jua, mara mvua. Sasa hivi jua. Hebu tuondoke. Mvua itakuja kunyeshea hapa hapa. Sio unajua mvua za Dar es Salaam.
mvua ipo hapo.
Twende bwana.
Binafsi katika vitu vinavyoniumiza kichwa kwa hivi sasa, na hilo pia ni mojawapo. Kiukweli nimejaribu sana kuongea na Mayasa, lakini Mayasa amekuwa mbishi mno. Hasikii, hashauriki, hadanganyiki na wala harubuniwi kwa lolote lile.
Lakini Mayasa ni mtu mzima, naamini kabisa ana uamuzi wake kuchagua mume anayemhitaji yeye, na hatupashwi kumfuatilia kwamba tumchagulie mwanaume anayemhitaji yeye. Yeye anaweza kaa yuko naye tayari mwanaume anayemtaka yeye, na sisi hatuwezi kumzuia.
Lama, ni kweli Mayasa ni mtu mzima, lakini sio kwa Goodluck.